Naam, اقرأ.
قال رحمه الله تعالى: الحكم التاسع: الحكم ببراءة الرحم، أي بخلوه من الحمل، وهذا يحتاج إليه كلما احتيج إلى الحكم ببراءة الرحم، وله مسائل. منها: إذا مات شخص عن المرأة يرثه حملها وهي ذات زوج، فإن زوجها لا يطأها حتى تحيض أو يتبين حملها، فإن تبين حملها حكمنا بإرثه لحكمنا بوجوده حين موت مورثه، حين موت مورثه. وإن حاضت حكمنا بعدم إرثه لحكمنا ببراءة الرحم بالحيض.
قال رحمه الله تعالى: الحكم التاسع من الأحكام التي تتعلق بالحيض، حكم ya tisa katika hukumu ambazo zinafungamana na alhaidhi ni alhukmu bi bara'ati rahimi, ni hukumu ya kutakasika fuko la uzazi. Alhukmu bi bara'ati rahimi ni hukumu inayofungamana na kutakasika fuko la uzazi ambayo ni mimba. Kutakasika fuko la uzazi maana yake kutokuwa na mimba katika fuko la uzazi. Ay bi khuluwihi min alhamli, maana yake ni kwamba kutakasika kwake hilo fuko la uzazi, min alhamli, kutokana na ujauzito, liwe halina ujauzito fuko la uzazi. Wa hadha yuhtaju ilayhi, na hili huhitajiwa kwalo. Wa hadha yuhtaju ilayhi, na hili huhitajiwa kwalo. Kulla mahtija ila alhukmi bi bara'ati arrahimi, kila kile ambacho kinahitajia hukumu ya kutakasika fuko la uzazi. Walahu masailu, na hili lina masala yake. Minha, miongoni mwa masala ambayo yanafungamana na alhukmu bi bara'ati rahimi, hukumu ya kutakasika fuko la uzazi. Idha mata shakhsun, pindi atakapokufa mtu, mtu amekufa. Amekufa nani? Mtu. An imra'atin, amekufa mtu akamwacha mwanamke. An imra'atin, akamwacha mwanamke. Tumeelewana vizuri eh? Yarithuhu hamluha, mwanamke ambaye inamrithi yeye huyo shakhsu. Yarithu shakhsu, yarithu ash-shakhsa hamluha. Tumeelewana vizuri eh? Yarithuhu, ay yarithu ash-shakhsa hamluha, inamrithi huyo mtu mimba yake. Hamlu mra'atin. Kuna watu wangapi hapa? Kuna watu wangapi hapa? Hamluha. Idha mata shakhsun, idha mata shakhsun an imra'atin yarithuhu, yarithu ash-shakhsa hamluha. Watu wangapi hao? Watatu. Tumeelewana vizuri? Tuko pamoja hapo? Wa hiya dhatu zawjin, ay wal mar'atu dhatu zawjin, hadha al mar'a au hadhihi al mar'a, huyu mwanamke ambaye mtu kafa akamwacha yeye, dhatu zawjin. Uko pamoja hapo? Umeelewaje paka hapo?
Kwamba huyu mume, huyu mke ambaye ameachwa na huyu mtu aliyefariki ana mume. Ndio.
Rudia tena.
Kwamba wahia dhatu zawji, na huyu mke ambaye wahia almar'atu allati mata shakhs mata zawjuhu dhatu zawjin.
Sasa inakuwaje hiyo?
Au
Hapo inakuwaje? Almar'atu allati mata zawjuha dhatu au dhata zawjin, inakuwaje?
Amekufa mume, maana yake sanatakiwa kaeda yeye. Amekufa mume, wewe mwanamke sanatakiwa kaeda ya kufiwa. Sina kuja tena dhatu zaujin, awe tena ni mwenye mume. Anahitaji utulivu kidogo hapa. Sawa? Wa hiya dhatu zawjin, na hali ya kuwa yeye huyu mwanamke ni mwenye mume. Hiyo ibara inasema hivyo. Fa inna zawjaha la yata'uha, hakika mumewe hatomuingilia mkewe, hatta tahida, mpaka pale atakapopata hedhi, au tabayyana hamluha, au ikabainika mimba yake huyu mwanamke. Fa in tabayyana hamluha, ikiwa itabainika mimba yake, hakamna biirthihi, tutahukumu mirathi yake, tutahukumu kwa mirathi yake. Tumeelewana vizuri? Lihukmina biwujudihi, kwa kule kuhukumu kwetu uwepo wake hiyo mimba, biwujudi alhamli hina mauti muwarithihi, wakati wa kufa mrithi wake. Tumeelewana vizuri? Wa in hadat, na ikiwa atapata hedhi huyu mwanamke, hadat almar'atu, ikiwa atapata hedhi mwanamke, hakamna biadami irthihi, tutahukumu kwa kutomrithi yeye, lihukmina bibaraati rahimi bilhaidhi, kwa kuhukumu kwetu kutakasika fuko la uzazi na hedhi wa hedhi. Tumeelewana vizuri? Maelezo yamekaa hayaeleweki, si ndio? Yanahitaji utulivu kidogo. Hapa tunasema hivi, Al-Imam Uthaymeen anasema idha mata shakhsun, pindi atakapokufa mtu, wa hadha shakhsu huwa alwaladu. Nukta ya msingi hii, hadha shakhsu huwa alwaladu, ni mtoto. Mata hadha shakhsu an imra'atin, amekufa mtu huyu ameacha mwanamke ambaye hadhihi almar'a ummu, an ummin, amemwacha mama, kwa ummu shakhsi huyu. Tumeelewana vizuri? Ummu shakhs. Yarithuhu hamluha, inamrithi yeye, unamrithi yeye ujauzito wake. Manake huyu hii hamlu atakuwa ni nani? Atakuwa ni mdogo wake na ashakhsu. Sio, tumeelewana vizuri? Anamrithi, inamrithi yeye mimba yake. Maana nikwambia hapa kuna watu wangapi? Kuna alwaladu, kuna alummu na kuna alwaladu ambaye bado yupo tumboni, aljaninu. Sio, tumeelewana vizuri? Wa hiya dhatu zawjin, na huyu mama ni mwenye mke, ni mwenye mume. Wa hiya dhatu zawjin, na huyu mama ni mwenye mume, maana mtu wa nne ambaye ni babake na yule aliyekufa na huyu wa tumboni. Sasa anasema fa inna zawja, hakika mumewe, zawjatul al-ummi, si ndio? Mume wa huyu mama, la yatauha, hatomuingilia mkewe, hata tahida, mpaka apate hedhi. Sikafa mwanawe, kaacha mirathi, ambayo hiyo mirathi anahusika pia yule ambaye yupo wapi? Tumboni, naye anamrithi kaka yake. Si tumeelewana vizuri? Huyu baba sasa hatomuingilia mkewe kwa sababu ya kifo cha mtoto wake, hata tahidha, mpaka apate hedhi. Si tumeelewana vizuri? Tumeelewana? Tumetaja vizuri kabisa. Hapo kuna ashakhsu ambaye ni alwaladu, kisha kuna imra'atun ambaye ni ummu, kisha kuna hamlu ambaye ni janinu, kisha kuna zauju ambaye ni mume, abu.
Huyu baba ni huyo alifariki ni mtoto wake, na huyo tumboni pia ni mtoto wake.
Naam. Wewe ukifa wadogo zako si wanakurithi, si ndio?
Wadogo zako wanakurithi wewe. Si tumeelewana vizuri? Sasa yule mdogo wako yule ambaye bado yuko tumboni kwa mama yako, inatakiwa ibainike yumo au hayumo. Ukifa wewe una mirathi, una mali umeacha, unatakiwa warithi wazazi wako na ndugu zako. Si tumeelewana vizuri? Sasa mume hatakiwi kumuingilia mke kwa kipindi hicho ambapo amekufa huyu mtoto wake ameacha mirathi, hata tahidha, mpaka mke aingie hedhi. Si tumeelewana vizuri?
Mtahidi maana mpaka ajifungue.
Mpaka apate hedhi. Manake kupatikana kwa hedhi ni ishara kwamba mwanamke huyu hana ujauzito. Kwa hivyo hakuna kile ambacho kinatakiwa kimrithi huyu ili tuhukumu hii mirathi, baba achukue kiasi gani, mama achukue kiasi gani, mdogo wake huyu achukue kiasi gani. Sisi tumeelewana vizuri? Tuko pamoja hapo? Au yatabayana hamluha, au mpaka ubainike ujauzito wake, ijulikane kwamba huyu mwanamama ni mjamzito. Ikijulikana kwamba mwanamama ni mjamzito, basi tutajua sasa baba atachukua kiasi gani, mama atachukua kiasi gani, na huyu mdogo wake atachukua kiasi gani. Sisi tumeelewana vizuri? Tuko pamoja hapo? Fa in bayyana hamluha, fa in tabayyana hamluha, ikiwa itabainika mimba yake, hakamna biirthihi, tutahukumu kwa urithi wake. Maana tutampa mirathi huyu hamlu, huyu ujauzito naye atapata mirathi. Sisi tumeelewana vizuri? Lihukmina biwujudihi, kwa kule kuhukumu kwetu uwepo wake hiyo mimba. Kama tutasema kama ni mtoto wa kike atarithi kadhaa, kama atakuwa wa kiume atarithi kadhaa, tutahukumu mirathi yake kabisa. Baba atapata kadhaa, mama atapata kadhaa. Sisi tumeelewana vizuri? Hina mauti muwarithihi, wakati wa kufa yule mrithi wake. Wakati anakufa huyu mrithi, maana ile mimba ilikuwepo, anatakiwa naye amrithi kaka yake au amrithi ndugu yake. Sisi tumeelewana? Wa in hadat, sasa ikiwa huyu mama mume hakumuingilia akapata hedhi, akapata nini? Hedhi, hakamna biadami irthihi, tutahukumu kwamba huyu hapati mirathi kwa sababu hedhi imepatikana, na kupatikana kwa hedhi kunajulisha ya kwamba ndani ya tumbo hakuna kitu, fuko la uzazi liko wazi, limetakasika. Ndio anasema hakamna biirthihi lihukmina bibaraati rahimi bilhaidhi, kwa kule kuhukumu kwetu kutakasika kwa fuko la uzazi kwa kupatikana hedhi. Umeelewana vizuri? Naam. Wallahu tabaraka wa taala a'lam.